Kushukuriwa na kuinuliwa kwa ule ukuu wa matendo yako Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, imba, unastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Baba, unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Baba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili Mungu wa mwanzilishi, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili Yesu. Twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa ajili ya ulinzi wake. Mshukuru Mungu kutoka chini ya moyo wako, ukijua mahali Mungu amekutoa, vile amekulinda mpaka umefika Jumatano nyingine. Si kwa uwezo wako, wala si kwa nguvu zako, wala si kwamba sisi tu wema, bali ni kwa neema yake. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa nguvu zako, muinue kwa ukuu wa matendo yake, kwa sababu yeye ni mwema katika maisha yetu. Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tunakuinua mchungaji mwema Baba, kwa ajili ya Jumatano nyingine Mungu ambayo
Remembering, fine, this one has come, and this one has come upon me.
Ndio hili limekuja, hili limenipata, upungufu huu niko nao, lakini hata hali hii nilionayo na wema huu nilionao, je, jana nilikuwa nao?
This shortage I have in life. But even the condition I'm in and the goodness I have, did I have it yesterday?
Sikuwa nao.
I never had it yesterday.
Nimeupata wapi?
I get it where?
Kwa Mungu huyu.
From this God.
Unajaliwa kukumbuka.
You are unable to remember.
Ndio nimezingirwa na mapungufu mengi kweli, lakini hata pamoja na hivyo, hii hali nilionayo na mahali ninapolala na kula ninakokula, je, jana nilikuwa nako?
Fine, I'm distressed with shortages. But together with the same, the state I'm in and where I sleep and the food I eat, did I have it yesterday?
Hapana.
No.
Basi hata hali hii itaondoka.
So even this state will go away.
Ujaliwe kukumbuka saa yote.
Then able to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukumbuka.
Remembering.
Mtu ukisahaulishwa ni basi umewezwa na shetani.
Once you're made to forget, that is the end. You're disabled by the devil.
Ndio shujaa alikuwa nao Mariamu Magdalena.
That is the resilience Mary Magdalene had.
Wanaume kabisa na suruali zao wanaogopa.
These are men with their trousers fearing.
Akaja akawaambia jiwe limevingirishwa na Bwana yetu amemwiba.
She came and told them, the stone has been rolled and they've stolen our Lord.
Wakaenda mbio Petro na mwanafunzi aliyependwa na Bwana Yesu.
They went running. Peter and the disciple was so loved by the Lord Jesus.
Tena huyo akakimbia mbio hata kuliko Petro.
Again, he outran Peter.
Haya, wakahakikisha kweli hayuko.
Okay then. They made sure he's not there.
Haya basi, lakini wamesahau kwamba alisema atafufuka.
Now then. But they forgot, and he said he'll rise up.
Inasema hawakukumbuka kabisa, wamesahau.
The Bible says they totally never remembered.
Maana hawakudhani anaweza kushikwa na kuwekwa msalabani.
Because they never thought he could be arrested and crucified.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakarudi tena kujifungia ndani ya nyumba.
They went back and shut themselves in.
Wamesahau kabisa.
They've totally forgotten.
Ushujaa umeisha.
The courage has gone away.
Amen.
Amen.
Lakini Maria Magdalena
But Mary Magdalene
anakumbuka, mimi dhiki niliyokuwa nayo, hata kula sili, sijui mapepo saba hizo zilikuwa zimemnyang'anya kula.
remembers, the tribulation I had, I could not even eat. I don't know, the seven demons had denied her to eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Zimemkalia.
They were stamping on her.
Lakini Bwana Yesu akazikemea zikatoka.
But the Lord Jesus rebuked them and casted them out.
Kawa huru.
She was delivered.